A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Thumma salatu wassalamu ala sayyidil mursalin habibi ilahil alamin Abil Qasim Muhammad. Ndugu Waislamu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Anil Imam Jaafar as-Sadiq alayhi salam, kutoka kwa mjukuu wa Mtume Imam Jaafar as-Sadiq anasema, inna Allaha azza wa jalla yaqulu, hakika ya Mwenyezi Mungu mtukufu anasema, man shughila bidhikri an mas'alati a'taituhu afdala ma u'ti man sa'alani. La ilaha illa Allah. Ndugu Waislamu, mjukuu wa Mtume huyu anatukumbusha na anatufunza kwa kutueleza ya kwamba mwenye kujishughulisha na mwenye kumaliza wakati wake kujishughulisha kumtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kumtaja Allah Subhanahu wa Ta'ala, basi Mwenyezi Mungu anasema a'taituhu afdala ma u'ti man sa'alani, basi mtu huyo mwenye kufanya hivyo, mjukuu wa Mtume anasema atapata kutoka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala jambo bora na jambo zuri zaidi kuliko yule ambaye alikaa na akamuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, akaomba dua, akaomba kitu chochote kutoka kwa Allah. Basi mtu huyo kitu ambacho atapata sio bora kama yule ambaye atajishughulisha kumtaja Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mwenye kujishughulisha, shughila bidhikri am mas'alati, kupoteza wakati, upo kwenye kazi zako za aina tofauti, kazi yoyote ile, lakini una tasbihi yako, unamsabih Allah Subhanahu wa Ta'ala. Upo shule, una tasbihi yako, unamsabih Allah Subhanahu wa Ta'ala. Upo njiani unatembea, una tasbihi yako, unamsabih Allah Subhanahu wa Ta'ala. Unajishughulisha kumtaja Allah Subhanahu wa Ta'ala. Basi Mwenyezi Mungu atakupa kitu ambacho ni bora kuliko kitu ambacho atapewa yule ambaye alikaa chini na kumuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wewe utapata kitu bora. Ndugu Waislamu, kumtaja Allah Subhanahu wa Ta'ala ni jambo zito na ni jambo kubwa, kwa sababu ndiyo muumba wako, ndiyo muumba wa huu ulimwengu wote, hadha alkaun, ndiyo muumba wa ulimwengu mzima, hadha alalam, ndiyo muumba wa ulimwengu mzima. Kwa nini usimkumbuke na kwa nini usimtaje? Nikupe mfano mzuri tu. Siku miongoni mwa masiku umesaidiwa na tajiri mmoja. Tajiri huyo akawa ni sababu ya wewe maisha yako kuwa mazuri, na wewe kuwa mtu maarufu, na wewe kuwa mtu mkubwa, na wewe kuwa mtu mzito katika huu ulimwengu. Lakini sababu ya mtu fulani ndio kakusaidia. Yule mtu hata uende wapi lazima utamkumbuka tu, kwa sababu utajiri wako huo uliokuwa nao wote umetokana na yeye, lazima utamkumbuka. Kwa nini ukae siku nzima haumkumbuki muumba wako ambaye kakuumba kakuleta katika hii dunia? Na wapo watu kama hawa, siku nzima, bali sio siku, wiki, bali sio wiki, mwezi. Kuna wengine wamemsahau kabisa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wamesahau kabisa kama kuna kifo, wamesahau kabisa kama haya maisha ya duniani ni mapito. Hawamtaji Allah Subhanahu wa Ta'ala, wamesahau kila kitu. Sasa hebu hesabu neema ambazo amekupa Allah Subhanahu wa Ta'ala: macho, pumzi, mikono, miguu. Ni watu wangapi ambao ni vilema, ndugu Waislamu, tunakutana nao barabarani hata hawezi kutembea? Ni watu wangapi ni maskini wapo barabarani ni ombaomba?
Kula kwake mlo mmoja tu hawezi, hajui kesho, leo analala hajui kesho atakula nini. Leo hii wewe unacho kitu, unakula, unashiba, unaishi katika hii dunia, alafu unamsahau Allah Subhanahu wa Ta'ala. La ilaha illallah. Ndugu Waislamu, aina tadhhabuni, mnaenda wapi? Tena unamkuta mtu ni Muislamu, anajiita Muislamu, lakini anamsahau Allah Subhanahu wa Ta'ala wiki nzima, mwezi mzima. Wengine anamkumbuka Allah Subhanahu wa Ta'ala Ijumaa mpaka Ijumaa. Wengine ambao wanajiita waumini anamkumbuka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala swala tano zile tu basi, akifika swala tano zile ndo anamtaja Allah Subhanahu wa Ta'ala, Allahu Akbar, ndo amemtaja Mungu. Baada ya pale basi anafanya mambo yake mengine mabaya ovyo ovyo. Tunaenda wapi ndugu Waislamu? Wapi tunaelekea? Angalia jinsi gani Allah Subhanahu wa Ta'ala anatupenda. Anasema mwenye kujishughulisha. Mjukuu wa Mtume anatuambia kwamba Mwenyezi Mungu ndio yuko hivi, mwenye kujishughulisha kumtaja Allah Subhanahu wa Ta'ala atapata ujira, atapata vitu vikubwa zaidi ambavyo anavipata yule ambaye anakaa na anamuomba. Kwa nini tunamsahau? Kwa nini tunamtupa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Ayuha nnas, enyi watu, aina tadhhabuni, wapi mnaelekea? Kwa hivyo ndugu Waislamu, tumkumbukeni Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa namna yoyote ile. Huwezi ukamkimbia. Popote unapoenda anakuona, chochote unachofanya anakuona, kokote unapoishi ni kwake. Upo katika ufalme wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kama unabisha hilo na hautaki hilo, basi katafute ufalme ambao sio wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, uende ukaishi huko. Kama unabisha hilo, katafute vitu ambavyo Mwenyezi Mungu hawezi kukupa, upewe na sijui na mtu, upewe sijui na nani huko. Katafute, sijui kama utaweza. Chochote unachofanya, vyovyote unavyokula, unavyoishi, vinatoka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo tujishughulisheni kumtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Walhamdulillahi Rabbil Alamin.